Assalamu alaikum ndugu zangu wanahabari na Watanzania mliopo majumbani mkitufuatilia kupitia Azam TV na kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Leo ni siku kubwa. Leo ni siku ambayo historia ya mpira wa Tanzania inakuja kutengenezwa kwa vitendo. Leo mpira wa Tanzania unazungumza. Leo hayazungumzi maneno, unazungumza mpira wa Tanzania. Kama mnavyoona mbele yenu kuna viongozi waandamizi wa klabu ya Yanga, lakini pia kulia na kushoto wapo viongozi wa makampuni ya Kilinet na Ncard ambao kwa pamoja tunalo jambo mahsus tunalotaka kulifanya leo kwa maslahi makubwa ya mpira wa nchi hii. Kwa hiyo niwaombe Watanzania mliopo majumbani na ndugu zangu wanahabari, tutachukua muda mchache shughuli hii kabla ya saa 6 inshallah tutakuwa tumemaliza. Basi kabla ya kusema lolote, nipende kutambua viongozi waliopo meza kuu wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Young Africans kaka yetu Frederick Mwakalebela ambaye ameongozana na wajumbe wa kamati ya utendaji dada yangu Suma na brother Gumbo, lakini tunaye CEO wa klabu ya Yanga ndugu yetu Senzo, yupo pia mkurugenzi wa fedha na utawala kakaangu Haji Mfikirwa. Tunaye mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga. Hawa kwa kushirikiana na viongozi wa makampuni niliyotaja watashiriki katika mchakato ambao tunauzindua rasmi leo. Mamona Simon vile vile sipenda kumtambua mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga. Unajua na sasa hivi anakaribia kuoa, sasa usipomtambulisha hapa kule mkewe atajitarajiwa atajisikia vibaya. Na ndugu yangu Hassan Bumbuli ambaye ni media officer wa klabu ya Yanga. Klabu hii inaingia katika historia kubwa leo kama nilivyosema. Mnakumbuka tulianza mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, mchakato uliokuwa huru, uliokuwa haujagubikwa na maneno wala mizengwe, na alhamdulillah serikali na taasisi zake, lakini na wenye mpira wao TFF wameubariki, na sasa Yanga rasmi ipo katika mfumo wa wanachama 51% na wawekezaji 49%. Lakini pia tumepewa miezi 6 kukamilisha mchakato wote wa mabadiliko ya kiuongozi na kiuendeshaji na kufanya tathmini ya assets za Yanga. Lakini leo tunakuja hapa katika jambo maalum la mahusiano baina ya klabu, baina ya Young Africans na wanachama na washabiki. In details zitaelezwa zaidi na wataalam.
Lakini niwaambie tunachokwenda kukifanya leo ni kuleta ile inaitwa 333 kwenye jambo kubwa kama hili. Usemi 442 kama mpira, wanasema double 3. Siku moja nitatoa ufafanuzi hizi double 3 zinatumika vipi. Ni katika mambo makubwa kule kwenye siasa wanaitumia hii kwamba ukiwa na jambo kubwa inaitwa 333. Kwa hiyo tunafanya 333. Tunaunganisha baina ya wanachama na washabiki na klabu yao in digital, katika mfumo wa kidijitali. Na ndio maana tumesema kuna Ncard hapa na kuna Kilinet. Ncard ni taasisi ya kiserikali ambayo pamoja na ile kadi yake kutumika katika mambo kadhaa ikiwemo vivuko, ikiwemo kwenye mabasi, ikiwemo na sehemu nyingine chungu mzima, hizi mambo ya mabasi yanaitwa nini yale, mwendo kasi. Lakini Ncard ndio yenye dhamana na washabiki wanaoingia mpirani. Si umeiona hiyo 333 inavyokuja? Yaani Ncard huwezi kuingia uwanjani na kadi yangu hapa ya benki yoyote ile, ila kwa kadi ya Ncard. Kwa hiyo tunaunganisha hawa Ncard na Young Africans kwa sababu wako connected na football wenyewe. Na sisi Yanga ni klabu ya mpira. Yaani Yanga maana yake ni klabu ya mpira. Sasa lazima washirikishe wazee hawa, lakini kuna Kilinet, wao ni wataalam na wamekuja na mtaalamu, watatuelezea namna ambavyo mwanachama na mshabiki atakavyoshiriki katika klabu hii kubwa. Hii ni klabu ya mfano, ni klabu ambayo mambo yake yako huru. Jana nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, ile katiba iko ipo katiba? Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, kwanza kuna mmoja niliona aliandika mahali, Yanga inauza katiba. Ndugu zangu, katiba hii haiwezi kuwa kubwa kuliko katiba ya Tanzania. Haiwezi. Nani aliwahi kupata katiba bure hapa ya Tanzania? Si zinatengenezwa hizi, zinachapishwa. Katiba hii kila mmoja anaijua, wanachama, washabiki wetu wanauziwa, wanaisoma. Katiba gani iliyokuwa wazi ya mpira? Jiulizeni swali, hii katiba nyingine mnaziona? Hasa hoja tena inahamishwa, tunauza katiba. Iko katiba inatolewa bure. Nenda pale kwenye ofisi za serikali, kwenye duka la serikali, kama utapata bure. Katiba ya nchi, sisi wa Tanzania, nenda pale kwambia mimi Tanzania, nipeni katiba yangu bure. Kawaambie uone utakapokufanya, kutakuja mgambo atakufanya vitu vibaya, watafyatua nyonga zako zote. Hatuwezekani, hivi vitu vinachapwa, vinaingia gharama. Sisi tunapeleka vitu kwa uwazi, na ndio maana ipo hii katiba ya Young Africans. Kila kitu kipo humu. Hatuwezi kuogopa kwa sababu yaliyomo humu ndio tunaokwenda kutekeleza. Ukiona watu wanaficha katiba yao wenyewe, maana yake yaliyomo sio wanaotekeleza. Sisi hatufanyi kazi hizo. Mchakato wetu umeenda huru, kila mmoja ameshiriki kwa uwazi, na sasa tunaingia kwenye utekelezaji. Na leo tunazindua muunganiko wa washabiki na wanachama kwa klabu yao. Sasa nisitumie, nimetoa introduction fupi hii ili tujue leo tuko hapa kwa ajili ya jambo gani. Hatuko hapa kumtangaza mchezaji, wala tuko hapa kwa ajili ya jambo lenye maslahi makubwa ya klabu. Tutakuwa na Young Africans klabu ambayo itahusisha wanachama, lakini kutakuwa na upande wa wawekezaji, lakini tutatengeneza kampuni ya pamoja itakao run team na shughuli nyingine ambazo ni za furaha kwa wanayanga. Kabla sijamkaribisha Vice Chairman ambaye yupo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa klabu ya mpira ya Young Africans Professor Msolla ambaye kusema kweli anaonyesha weledi kuiongoza klabu hii kubwa na kushiriki. Hawa wataimbwa. Kamati ile tendaji ya Dr. Msolla na wenzie wataandikwa kwenye vitabu vya historia vya nchi hii kwa kushiriki mchakato huu. Na wanayanga kote nchini tuwaheshimu sana generation hii ya Dr. Msolla na kina Frederick na dada yangu Suma na kamati nzima ya utendaji. Nyakati nyingi huko nyuma tumejaribu kufanya Young Africans kuingia katika mifumo hii, lakini ilikuwa ngumu. Lakini hao wameufanya kwa uwazi, kwa uhakika. Na ni kwa sababu watu wa mpira, nani asiyojua uwezo wa mwenyekiti Msolla kwenye mpira na historia yake kwenye football nchi hii? Una question kuhusu SenzoMbatta Mazingiza. Yaani wewe wale wa South Africa wakwambie bwana, hebu shiriki hili jambo la kombe la dunia, alafu wewe Mswahili mmoja unasema huyu Senzo hajui, wewe ndio unajua. Eh? Vice Chairman amekuwa Secretary General wa TFF. TFF tena wakati ule yuko rais wake Tenga. Nyie mnamjua Tenga alivyonyooka. Wewe ukae na Tenga 5 4 6 years mchezo. Hawa watu wana uwezo. Shida ya hawa viongozi wa Yanga sio watu wa mbwembwe na kujidai jidai. Ndio kinachowa cost yao. Yaani wao wako yani okay sawa. Lakini hawa wana uwezo. Wana uwezo mkubwa sana na kusema ukweli mimi nashukuru sana kukaa katika klabu hii, kuja kwenye klabu hii. Najihisi niko kama, sisemi niko peponi, lakini niko kwenye raha ya dunia. Na mimi kuwa sehemu ya mchakato huu na mwenzangu Bumbuli, tuna raha sana. Frederick Lugano Mwakalebela, Vice Chairman wa club kubwa nchi hii, mabingwa mara 27, klabu ya kwanza kubwa, klabu pekee kubwa Afrika Mashariki na ya Kati, klabu iliyoshiriki kutengeneza nchi inaitwa Tanganyika na Tanzania. Karibu uzungumze na wanahabari na Watanzania wanaokusikiliza moja kwa moja kupitia Azam TV na mitandao ya kijamii. You're welcome brother.